Wewe Alex unasemaje? Nini ambacho unafikiri kimekuwa silaha yake kubwa na muhimu sana kocha Pedro ambacho kimemsaidia kuweka utulivu sasa na Yanga inaanza kuonekana kama Yanga?
Nafikiri cha ile spidi ya wachezaji kidogo imeongezeka kwenye mchezo wa jana tofauti na ilivyokuwa, lakini hapa sasa tuangalie mechi ya jana tu, tunaangalia mechi zote kwa sababu mechi ya jana Yanga ndio imecheza vizuri zaidi.
Ndio hiyo.
Maana ukiangalia kwa alichokibadilisha kwa jana sasa kwamba jana timu imecheza vizuri sana kutokana pia na namna ambavyo Mashujaa waliingia kwenye mchezo.
Approach yao.
Aliwapa uwepesi Young Africans kutembea wakiwa free kwenye maeneo mengi, wakiwa hawakutani na watu ambao wanawabughudhi bughudhi, yani hawakutani na zile changamoto za man to man marking labda au kwenye zone marking, unakuta yani kwenye maeneo mengi Young Africans walikuwa wanapita bila kubughudhiwa, ndio maana ulikuwa unaona wanafanya vitu vingi kwa ubora mkubwa sana tofauti na michezo mingine iliyopita. Kwa hiyo kwa mimi swali kama hilo nitakwambia tu kwenye mchezo wa jana, kwa sababu mabadiliko ya Yanga jana ndio imeonyesha utofauti mkubwa na michezo iliyopita. Hata mchezo dhidi ya Azam FC Yanga still walikuwa na struggle sana. Hata kuingia tu kwenye 18 ya mpinzani bado walikuwa na struggle sana kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Rejea mechi za Mapinduzi ambazo wameshinda bao 1-1. Of course kuna excuse kwamba kuna wachezaji hawakuwepo, lakini ulikuwa unaiona timu jinsi ambavyo inacheza, unaona inakabika. Kuna baadhi ya maeneo ukiwaelekea limitation wasifike, hawafiki. Lakini jana walipata uhuru wa kutembea kila sehemu. Pembezoni mwa uwanja timu inatembea, katikati ya uwanja timu inatembea vizuri. Pacome anatembea anavyojisikia, anatoka pembeni anaingia ndani, anatoka ndani anaingia pembeni, anashuka chini. Prince Dube namna ambavyo kuna link na wachezaji wenzake, hawakuwa kwenye pressure ya kutoka kwa wachezaji wa Mashujaa. Ndio maana nafikiri ilikuwa walipata uwepesi pia wa kupata mabao mengi, lakini pia hata namna ya wao kucontrol mchezo iliwapa kidogo uwepesi tofauti na vile ambavyo wengi tulikuwa tunatarajia. Lakini sasa mazingira ya aina ile yanaongeza zaidi confidence kwenye timu kiasi kwamba hata mchezo unaokuja unaweza ukaona kile ulichokiona jana kikawa na mwendelezo, kwa sababu tayari kuna mentality
Ndio. Na ndio na mimi nitaka niseme wakati mwingine kupata pia na kuelewa kwamba sitaki kutumia lugha rahisi kusema mechi ilikuwa nyepesi, lakini Mashujaa waliwapa urahisi Yanga kukamilisha mambo mengi.
Yes.
Lakini mechi za namna ile Alex, mara nyingi huwa zinatumika kuwapa wachezaji confidence, kujua kumbe naweza nikafanya kitu fulani kikanipa kitu fulani nikikutana na mpinzani mwepesi. Ukajaribu hata kwa mpinzani mgumu alafu kinaweza kikafanikiwa kisifanikiwe.
Yeah.
Ile confidence unaipata kwenye
Yes, yani ambacho wamekifanya jana, confidence inaongezeka kwenye timu kwamba kumbe tunaweza kufanya hivi, basi tufanye. Kwa hiyo ile ya jana hatukuiona kwenye mechi nyingi zilizopita za Yanga tangu amekuja Pedro, lakini jana tumeanza kuona. Sasa ni rahisi kupata mwendelezo kwa sababu wachezaji ni wale wale.
Very true.
Tunasema yani kila kitu ugumu ni kwenye kuanza. Yani ukishaanza rahisi kuendeleza, lakini ukiwa hujaanza, sasa wachezaji wa Yanga kuna wakati ulifika yani kama wenyewe walikuwa wana overthink.
Yeah.
Yani kuna vitu mtu ni sehemu ya kufanya kitu rahisi tu, unaona yani anafanya kitu kinakuwa kigumu kufanyika wakati kilikuwa tu ni rahisi. Lakini jana vitu vingi vimefanyika in a simple way. Yani jana Yanga ni ile free flowing football, yani alafu simple kabisa, yani hakuna mambo mengi. Mtu anapokea pasi anaachia, anatembea, anafungua box lingine, anapokea mpira anaachia, anasogea. Yani wamecheza mpira fulani mrahisi sana ambao ni mzuri kwa Yanga. Mara mwisho kuna Yanga anacheza vile ilikuwa ni chini ya Nasruddin Nabi wakati ule. Yani timu ilikuwa chezi mpira mgumu kabisa, yani very simple, mnatoka nyuma mnaenda mbele, mkiona mbele pamezibwa mnarudi nyuma, mnaanza tena upya. Hakuna mchezaji ambaye anakuwa kwenye pressure, ila mpinzani ndo anakuwa kwenye pressure. Sasa kitu kama kile kinaweza kuwa na mwendelezo. Sasa kikiwa na mwendelezo ndio itakuwa hatari zaidi, kwa sababu itafika stage ambayo wachezaji wa Yanga wataamini kwamba kila mechi wao wana haki ya kushinda na kucheza mpira mzuri. Unajua Yanga wamewahi kufika kwenye level ambayo hawazungumzi kuhusu matokeo tu, wanazungumza pia kuhusu mpira mzuri. Yaani timu nakuta imeshinda, lakini kama imecheza vibaya bado malalamiko yanakuwepo kwamba kwa nini timu imecheza vibaya, lakini imeshinda ujue.
Yeah.
Kwa hiyo ikafika time hapa katikati Yanga ikawa inazungumza, si kwa sababu tumeshinda hamna noma, hata kama tumecheza mpira mbaya
Yaani kwa kifupi kuna muda Yanga waliweka benchmark fulani hivi, inatakiwa namna fulani ya kucheza waifikie kwenye hiyo level na mashabiki na matokeo wapate.
na matokeo wapate. Sasa ikafika sehemu sasa watu matokeo yanapatikana, Ila kucheza vizuri timu haichezi, haivutii, haichezi vizuri, haivutii wengi. Malalamiko yakaanza. Sasa jana imeanza kutupa sign kwamba ile situation inaweza kurudi, kwamba inaweza ikafika stage bado Yanga ikacheza mpira mzuri na bado ikapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ile sasa inatakiwa istiki kwa wachezaji na kila mchezaji aifeel ile. Kila mchezaji akiwa akiifeel ile vizuri kwenye kiwango cha juu, na Yanga itakuja kwenye ile level ya kucheza tena mechi 40 na kitu pasina kupoteza na kushinda tu kwa idadi kubwa ya mabao. Nakumbuka msimu na Gadozi ni 5-5 hapa mpaka Simba alikula 5, si nani ambaye aliepuka kula zile goli 5 zilikuwa timu chache sana. Zipo timu zilipewa mpaka magoli 7 humu 6 na kuendelea.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga ndo wanakoelekea, wana timu nzuri. Mimi mara zote wanasema yani Yanga ni timu ambayo ilikosa tu mwalimu mzuri. Hata wakati wa G chini ya anakuja Romain Folz. Yani ulikuwa unaona yani wachezaji wapo lakini walikosa mwalimu ambaye anaweza kuunganisha zile talent na kuwa kitu kimoja na kuifanya sasa timu iweze kuwanyanyasa wapinzani kadiri inavyowezekana. Mimi napenda timu ambayo inamwadhibu mpinzani kutokana na makosa ambayo anafanya. Ndio ambacho Yanga wamekifanya jana. Yaani kadiri ambavyo Mashujaa walikuwa wanafanya makosa ndivyo ambavyo walikuwa wanaruhusu zaidi magoli. Kwa hiyo Yanga jana by the way imetupa sign nyingine ambayo ni ya tofauti na hata ile pressure ambayo tukanao kwenye mapinduzi, ama kama kuna namna alikuwa anafikiria kwamba bao bingwa lakini hawajacheza mpira mzuri sana ambao hawajawapa sana wapinzani shida, nadhani inaweza kuondoka sasa kupitia mchezo huu.
Sawa.